Tarikhi si vita peke yake, ni kuziondoa social evils. Ibada hazina maana ikiwa social evils ni mbaya. Na katika the biggest social evil ilikuwa ni khamri. Na katika mwezi wa tatu hurimatul khamru, liliharimishwa tembo. Wa kana tahrimuha bitadriji, ilikuja kwa stepu, haikuja mara moja kuondolewa tembo. Ni kitu ambacho kwamba wamekizoea, ni social evil ambayo kwamba imezoelekana sana, imeingia katika mainstream and very habitual, imeingia katika damu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema yasalunaka anil khamri wal maisir. Ukija yasalunaka, Mayahudi walikuwa wakiwauliza, hebu muulizeni Muhammad kama kweli dini yake ya kisawa sawa, hebu muulizeni juu ya khamri na maisir, kwa sababu wao walijua ile jawabu. Zikateremka aya 4, yasalunaka anil khamri wal maisir, watakuuliza juu ya tembo na kamari. Qul, waambie, fihima ithmun kabirun, ni dhambi kubwa sana, ummul maasi, wa manafi'un linnasi, lina manufaa kwa watu, watauza, watafanya biashara. Kuna wengine sasa. Na katika aya 4 zilizoteremka Mwenyezi Mungu asema wa min thamarati nakhili, wa min thamarati, katika matunda ambayo kwamba ni tende, wal a'nabi, na hizi zabibu, tattakhidhuna minhu sakaran, kuna watu hutumia hivi vitu wakazifanya ni ulevi, lakini wengine wa rizqan hasana, wengine hufanya ni riziki, chakula kizuri. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'ul muslim wa manafi'un linnasi. Kuna wengine hula tende, hula tabibu ikawa ni chakula, wengine huzioweka zile na wakatia nini ili zibadilike zikawa tembo. Walipofanya hivyo, inna Amran wa Muadh na baadhi ya maswahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, aftina fil khamri, tumefitinika sisi na ile khamri. Wao ndo walitumiao, Mtume hakutumia tembo. Akamwambia fa innaha madhhabatun lilaqli, hii huondoa. Waeka maskani pale wakinwa tembo, wakijifakhiri na wakitoa kasi nyimbo na zile nyimbo waeleza utukufu wao, utukufu.
Utukufu wa kabila lao. Ikawa sasa Maanswari wateta kwenye ile fakhri ya kila mmoja atoa fakhri yake. Una tembo. Jamaa akamwambia Mtume, tena akamshtakia, akamwambia Rasulullah, tubainishie habari ile tembo. Unsema tusinwe baada ya swala, baada ya swala waka watu hunwa, lakini mambo ni yale yale, fitna vile vile. Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafian, tubainishie juu ya tembo bazi wazi. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, innamal khamru, hakika si lingine. Innama ni adatu hasri, Kiswahili husema hakika si lingine. Innamal khamru, hakika si lingine, tembo na kamari. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani. Hii ni katika uchafu wa shetani. Ikenda ile aya rijsun min amali fajtanibuhu, basi liepukeni. Basi mwisho fahal antum muntahuna, hamkomi. Sasa watu wengine wakwambia kwenye Qur'ani hakuna kuambia tembo na nini, watu msinywe tembo. Kuna zaidi ya hii ya kuambiwa usinywe. Mwenyezi Mungu asema fajitanibuhu, ijtinabu ni kuliepuka kabisa, usikurubie. Kisha Mwenyezi Mungu akasema fahal antum muntahuna, basi hamuati ninyi. Sasa hapa katika aya hizi ilimeondoshwa ile fihi ma ithmun kabirun wa manafi'un linnas, yameondoka ile manafi kwa sababu wa ithmuhuma akbaru min nafihima, dhambi inakuwa kubwa zaidi kuliko yale manufaa. Kisha imekuwa na maisir. Hii maisir ni kamari. Kamari nkwenda kuzika zile senti, kama kwenda kikoani ukatia pesa. Ilikuwa watu wakifukarika kwa sababu ya kamari. Mbele yake wapi?
لما كان عليه العرب.
Sasa walipokuwa walamma sharibaha baadhi almuslimina, walipokuwa baadhi ya Waislamu wakinwa, wakhallata fil qiraa, wakipandamanisha kwenye kusoma, qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'buduna, sema sasa hapo akili hakuna, mwatoa vitu. Hurimati salatu ala sakran, pale pale wakamwambia nyinyi walevi musile. Mwenyezi Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu la takrabu salata wa antum sukara Hatta taalamu, mpaka mujue matakuluna, yale muyasemayo. Mko musema qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'buduna, naabudu badala ya kusema hatutaabudu. Walamma hadatha min shurbiha, ilipotokea sasa, ilitokea i'tidaan, watu kukawa na uadui, watu kwenye klabu ya Tembo Manswari mara wakipigana, huyu ajisifu kabila lake, huyu ajisifu, ikawa sasa kuna uadui. Hurimat qati'an, ikakatika kabisa, ikaharimishwa. Sasa biqauli ta'ala, Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir, hakika si lingine khamri na maisir, wal ansabu wal azlamu. Manake wakenda wakipata pia, walikuwa wale waganga wakenda wakiwaambia ni hili, mpaka wakifanya wakiambia sasa ni sawa, ni hili sawa, ni yule, wakitoa pesa kwamba hii rijsun min amali faitanibuhu, ikawa ndio kikomo. Ilipofanywa vile, hakuna sharia yoyote ulimwenguni iliyofanywa na mtume isishindikane. Pale pale wasami'na wa ata'na. Waislamu wakiambiwa na mtume ni sami'na wa ata'na, lakini Mayahudi wakiambiwa na Nabii Musa wasema samina wa asaina, twakusikiza na tuasi, we are not prepared. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa hii Madina mzima ikawa ni mito ya tembo, watu wenyewe wameata lile tembo. Tarikhi iko wazi wazi, tarikhi ya ulimwengu iko wazi wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokata kitu kwisha, aliposema asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwenye kuiba mwanamke na mwanamume basi akatwe mikono yake miwili. Alikatwa mmoja wawili tu, lakini bakia hakuna tena. Adhabu kali mno. Wazungu waisema ni barbaric. Barbaric, lakini Mtume ameweka na sharia zake. Si kwamba mtu atakatwa tu mkono, ataangaliwa ameiba nini, ataangaliwa je, sababu ya kuibia nini, pengine hana chakula. Welfare state lazima imwangalie yule mtu, uangaliwe yale mazingara yenyewe. Jazaan bima kasaba nakala min Allah. Hii ni jaza nakala ya adhabu tena itokana na Mwenyezi Mungu. Mmoja alikuwa akisoma aya hii, akapita mmoja katika Makoreshi, basi akamsikiza asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah inna Allaha ghafurur rahim. Yule akasema Muhammad asema maneno haya, mbona hayako sawa? Sayyidina Abubakar akaenda pale akawasikiza, kuna habari gani? Asema huyu ansema kwamba Muhammad ansema asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu ghafurur rahim. Sayyidina Abubakar amekamwambia kama amekosea huyu, akamwambia ni vipi? Akamwambia inna Allaha azizun hakim, Sema hapo maneno yameshikana, kwa sababu walikijua ile lugha ya Kiarabu. Aya mpaka iwe mwana mwisho. Sasa mtu amekatwa mkono, ambia ni jazaa bima kasaba nakala min Allah, kisha sema wallahu ghafurur rahim, Mungu ni ghafur kisha ni rahim. Si Mungu si rahim. Mungu ni azizu, ni mshindi katika hii sharia, tena hakim, aeka kila kitu mahali pake. Mwanzo wa aya hubadiliki utafsiri mwisho wa aya. Na hapa inama, hakika si lingine. Sasa yaja nini kuambiwa faitanibuhu yad. Kisha si tu kuna na aya mwisho wake aya yenyewe fahal antum muntahuna, hamukomi. Watu wakakoma wote, wakasema basi. Leo watu huandikiwa haswa kwenye sigara, kwenye tembo, utaambiwa atahdhiru rasmi, warning, kwamba tembo la dhuru tembo. Wewe wamuuzia mtu kitu kisha wampa warning. Wameona positive remarks wafanye, wameona kwamba lazima watu wawaambie kwamba ukinywa tembo utapata cardiac problems. Imeenea kwenye mitandao, lakini kila wakifanya hivyo ndio uzidi watu. Lakini Mtume aliwaambia tu, innama shaitani yuqiu bainakum aladawata walbaghdhaa fil khamri wal maisir, hakika si lingine, hakika si lingine, shetani hutaka kutia uadui na chuki baina yenu nyinyi. Manake mutaingia baa marafiki, mutoke mushikane mashati, wala hujui mfika vipi nyumbani. Innama yuqiu, Mwenyezi Mungu manake itatokea katika uadui fil khamri wal maisir. Wa yasuddakum an dhikrillah, mtamkumbuka vipi Mungu? Wa dhikrullah kitu kikubwa. Sasa ile kuambia tu kwamba shida ni hili, na nyinyi watasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema Mwenyezi Mungu. Idh kuntum a'daan, nyinyi mulipokuwa ni maadui, fa'alafa baina qulubikum, mukawa kitu kimoja. Sasa wameiona ule umoja umekuwa, wameona biashara zimekuwa, wameona utamu wa udugu ni kitu gani. Manake udugu wa Uislamu umekuwa mkubwa. Mus'ab bin Umairi apita amwona Abu Yusra amemshika Abu Aziz. Abu Aziz ni ndugu yake, ni ndugu yake tu. Akamwambia mshike huyo, mfunge vizuri sana apate taabu. Mamake ana senti nyingi huyo, lazima atoe senti nyingi ya nini. Yule Abu Aziz akamwambia, Mus'ab, wamwambia huyu maneno hayo, hujui kama mimi ni ndugu yako? Akamwambia huyo ni ndugu ya, wewe ni ndugu yangu kuzaliwa, ni biological nino brother, lakini huyo ni ndugu yangu kiroho, kiimani. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, huyo ndugu yangu zaidi. Sasa haya yote yamekuja kabla ya kuondolewa tembo. Watu wamekuwa na udugu wa namna hiyo, wakaona kwamba Mtume anatuambia hii tembo litatumaliza sisi, tutapigana sisi kwa sisi, tutakuwa.
Tuliateni. Wakaliata Madina mzima, hakukunywa tena tembo mpaka leo. Waislamu watatembo Ramadhani ikimalizika mwezi wa Ramadhani, ile sales upanda juu za breweries, nkuonesha bado hatujazikubali zile aya, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal islam rijsun min amali shaitani, mpaka ikubali ndani ya nyoyo zetu. Hatujakubali innama shaitani yuridu shaitani an yuqiya bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah. Hiyo dhikrillah hata watu huitaja kama si hapo msikitini baada ya swala, basi haitotajwa tena, na misikiti mingine hiyo dhikrullah hakuna tena. Yale mashahada baada ya swala, Mwenyezi Mungu asema fa idha qumtum ila salati fa idha qadaytum salata nino fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan. Mungu ametuamrisha tumtaje Mwenyezi Mungu baada ya swala na kila kitu, lakini watu pia hizo hawazitaki. Na saa nyingine hapa msikitini kwetu hutolewa, ukija watu wengine wasioyataka huwatwa, huacha, wafikirie itakuwaje bwana, hawa watu hawataki mashahada. Sasa nyinyi mwatoa kwa sababu watu huacha watu. Sisi hapa kila magharibi, Muhsini kila magharibi sikutolewa mashahada, lakini siku hizi haitolewi ikiwa kuna wageni. Mtu afuatia kwa siri siri nini, manake wale wageni hawayataki yale. Mgeni hataki dhikrullahi, basi na sisi tutaki.
Sababu ya time.
Time gani kusema neno tu mashahada matatu tu, ashhadu an la ilaha illallah, dakika hata dakika moja ifike, dakika mbili ifike. Lakini hivyo umuhali, tusiwaudhi watu. Uko tayari kuwata ada ya Mwenyezi Mungu ya kuwata dhikrullahi. Kama haitolewi siku zote ni sawa, lakini mwatoa isipokuwa siku fulani tu. Maneno gani? Wallahu wa rasuluhu alam.
Wengine sikika mkia watatu tatu, wengine watatu wanne tu. Mpaka mwisho. Magia picha sasa.
Watu hawataki kweli, kwa sababu si watu wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Wale munafikina ni kwamba wala yadhkuruna Allaha illa qalilan, wale munafikina hawamtaji Mungu isipokuwa kwa uchache. Ndio sisi kwenye opportunity tu basi tumtaja ule Mungu, lakini hakuna.